Lengo la kufanya ziara ile ambayo nimefanya asubuhi au mchana wa leo, moja ilikuwa ni kujiridhisha kwa namna ambavyo hatchery yetu inavyoendeshwa, lakini yale ambayo tumeaminishwa na wataalamu kwamba yanaenda kutokea yanatokea. Kwa hiyo nimefanya ziara bila kumtaarifu mtu yote, niende nikaone hatchery. Kama tunavyojua kuna changamoto nyingi, ni kubwa zaidi. Lazima niseme ukweli kwamba mimi nikiwa waziri bado sijaridhika na kasi ya uzalishaji ambayo iko pale hatchery. Unataka kuona at least vifaranga vinavyozalishwa, basi unamulikiwa kwa tochi. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na hatchery ya miaka 6 hadi leo tunamulika vifaranga kwa tochi. Tuna mwekezaji ambaye tumeingia naye ubia pale, lakini na yeye mimi nasema wazi, ninampa muda, nampa muda ambao hautazidi miezi 3 kutoka sasa hivi. Mwanzoni wakati wanaleta wataalamu walikuja ofisini kwangu, nikawauliza hapa tunachotaka kukifanya kinachukua muda gani kuona matokeo, wakaniambia miezi 6. Sasa hivi tuna miezi karibu miwili na kitu imeenda. Kwa hiyo nitawaongeza zaidi miezi 2 ili at least nione matokeo ya hicho ambacho nimeahidiwa. Nimesema nikiwa waziri wa wizara hii, kama itamalizika miezi 2 hakuna hicho ambacho nimeelezwa nitakiona, basi tutashauri serikali tufanye maamuzi mengine katika upande wa hatchery. Mkataba tulioingia nao na mwekezaji haujaondoa umiliki wa mali ile kutokuwa ya serikali. Mkataba tunaweza tukauvunja muda wote tukiona hauna tija. Na ni mambo mawili tu kwangu. Linawezekana tufanye, haliwezekani tuachane nalo. Kwa sababu hapo ndo tutakuwa tumeisaidia serikali. Lakini ukiacha hili, hatchery pale pamekuwa na malalamiko makubwa na ya muda mrefu. Haya nayo nataka kuyachukulia hatua ili yapungue ama yaishe. Tuna maeneo mawili. Moja, wapo watumishi ambao ni wa idara, halafu wapo watumishi wa kampuni. Sasa uongozi uliokuweko pale sasa hivi umekuwa ni uongozi ambao hautusaidii kutatua changamoto, bali unatusaidia kuongeza changamoto. Leo wafanyakazi walioko pale watano tu upande wa idara pamoja na wale wenzetu wa wataalamu tuliowatoa JKU wameshaekeana mipaka kwamba huyu hapaswi kuingia huku na huyu hapaswi kufanya shughuli hii. Eneo dogo, eneo ni moja. Sisi kama serikali, lengo la kuweko pale kwa wale watumishi wa idara maana yake ni nini? Tumeingia ubia na mwekezaji, tumetoa premises za serikali, yeye atupe utaalamu afanye shughuli za uzalishaji, lakini utaalamu uliokuweko pale urithishwe sasa kwa wafanyakazi ambao ni loko kwa maana wa serikali. Kama wanaona hauna tija, jukumu lao ilikuwa ni kushauri wizara ili tubadilishe sasa utaratibu. Hatuwezi kukaa tukafuga samaki 70, ile haiwezekani. Lakini jengine ambalo limenifanya nitoke, ninazo taarifa nikiwa waziri kwamba katika sekta yetu ya uchumi wa buluu na uvuvi tuna upande wetu wa mazao haya ya baharini ambayo wapo wawekezaji wadogo wadogo ambao wamekuwa wakifanya biashara hizi za mazao ya bahari ikiwemo kaa tope, majongoo bahari, lakini na biashara nyingine ambazo zina hiyo chain. Sasa hapa kuna changamoto yake. Wako wengi ambao wanafanya hizi biashara tukiamini kwamba wanazizalisha ndani ya Zanzibar, na tunaamini hivyo kwa sababu ndio maelekezo yalivyo, wazalishe wama wafuge, wazalishe alafu wasafirishe. Lakini kumeingia utamaduni wa watu hawafugi ndani isipokuwa wananunua kutoka nje, na baadaye sasa wanadanganya mamlaka kana kwamba wanazalisha ndani. Hawa nao lazima tuwashughulikie. Tuweka utaratibu wa watu kufuga, wakusanye, wafanye packaging, wasafirishe, lakini si utaratibu mwingine ambao wao wanaofanya, kwa sababu hii nayo inakosesha serikali mapato. Hawa lakini ni wasihi sana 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 watumishi wa umma ambao wameaminiwa katika maeneo yao ya kazi, kila mmoja akalete matokeo katika eneo lake.
Na tunashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Buluu siku hii ya leo ametutembelea, ameona maeneo yetu. Tumeanza kumuonyesha katika eneo ambalo lina majongoo mama karibu 300.
Ameyaona ambayo yako tayari kwa ajili ya uzalishaji, na tukampeleka eneo la pili ambayo kuna vifaranga vidogo vidogo karibu milioni 16 ambao vimezalishwa katika eneo la kufugia, lakini tumewekea na eneo la tatu ambao matangi pia yamejaa vifaranga vidogo vidogo. Vifaranga hii katika maeneo haya mawili ni vidogo sana kiasi kwamba kwa macho ya kawaida huwezi kuviona, lakini matarajio yetu katika kipindi cha miezi miwili ijayo ni kwamba vifaranga hivi tutaweza kuviona kwa macho, na ikifika kipindi cha miezi 4 basi wananchi wanaweza kuanza kufaidika na hivi vifaranga.